Utata umeibuka katika mtaa wa Woodley hapa jijini Nairobi baada ya maafisa wa baraza kudaiwa kuwafurusha wapangaji kinyume cha sheria na kisha kuziuza nyumba zao kwa wamiliki wapya. Inadaiwa kuwa maafisa wakuu katika serikali ya kaunti ya Nairobi ndio wahusika wakuu katika sakata hii. Kupitia mahojiano ya kipekee na gavana wa Nairobi Evans Kidero, amekiri kwamba kuwepo kwa utata huu na kusema kwamba afisi yake imebuni kamati maalum itakayosimamia nyumba hizo. Afisi hiyo pia imewapiga kalamu maafisa watatu na sasa inasubiri ripoti ya uchunguzi ya maafisa wawili wanaodaiwa pia kuhusika katika ufisadi huo.
Mtaa wa Woodley umejipata kwenye vyombo vya habari tena, wakati huu kuhusiana na madai ya ufisadi yanayozingira maafisa wakuu katika afisi ya gavana wa Nairobi. Wapangaji hapa wanadai kuwa maafisa wa baraza sasa wameanza kuzinyakua nyumba hizi na kuzinadi kwenye uwezo wa kutoa mamilioni ya fedha kama hongo ili kupata cheti cha kuzimiliki.
These houses are very cheap. Like in Buruburu, people are paying, the houses are between 8 to 12,000 when the market rate is 35,000. When the market rate is 35,000. So there's a lot of interest in these particular houses.
Mtaa wa Woodley uliojengwa mnamo mwaka 1950 una takriban nyumba 300 na hadi sasa kodi imekuwa ikikusanywa na maafisa wa baraza la jiji. Japo ni mtaa wa kifahari ambao umehusishwa na mengi makuu, madai ya ufisadi miongoni mwa maafisa wa baraza ndio yamekuwa pigo kuu kwa wapangaji hapa, ikidaiwa kwamba afisa mmoja mkuu katika afisi ya Kidero ndiye mhusika mkuu. Ili kuthibitisha au kupinga madai haya, tulibisha hodi katika afisi ya Kidero.
Any cases of corruption, whether in my office, outside my office, city, county, will be dealt with.
Disciplinary cases has actually been taken already. There are some people who have already been sent home. There is a new batch that is actually coming because we are waiting for two investigation reports, which should be coming within the week or next week. Again, I'm sure that that one is going to send some people home.
Ni wazi kuwa afisi ya gavana wa Nairobi imejua kuhusu kuwepo utata huu, na ndipo sasa kamati imebuniwa kusimamia nyumba hizi, hususan kuhusu ni nani atapewa nafasi ya kukodi nyumba hapa.
It cannot be that anybody qualifies for a subsidized rental house. There has to be certain parameters that they would be using to determine who then qualifies. Yes, so these are the things that they're going to work on. Because right now, everybody qualifies for subsidized housing, which is ridiculous.
Baadhi ya wanaoishi hapa ni vizazi vya wamiliki wa kwanza wa nyumba hizi. Je, huenda hili ndio linachangia katika mzozo huu?
I think there are few cases like the ones that even Governor mentioned, the case of D'Souza. That one we are working on, and they will get their house back. We know that that was done unprocedurally, and they would get their house back. We have a few cases that we have investigated, and we are actually giving people back their tenancy.
Ni mtaa ulioangaziwa pakubwa mwaka 2001 pale wakili aliyekuwa akitetea maslahi ya wapangaji hapa Charles Sosa alipouawa kinyama. Waliodaiwa kuhusika katika mauaji yake waliachiliwa huru na hadi sasa utata kuhusu mauaji yake bado haujasuluhishwa. Ni mtaa uliomulikwa tena mwaka 2007 marehemu Mugabe Were ambaye alikuwa mbunge wa Embakasi naye pia aliuawa katika lango la nyumba yake mita chache kutoka eneo alikouawa marehemu Sosa. Zubeida Koome, KTN Leo.